Yenu. Badala mkae mjisomee, mjiandae na mitihani. Mnafanya vitu vya kijinga kijinga. Hivi Danguro. Danguro. Endeleeni hivyo. Endeleeni hivyo hivyo. Endeleeni hivyo. Naondoka alafu nisikie kelele zenu. Oslo. Hawa ni pasua kichwa. Hawa watanifanya mimi niugue malaria hawa. Mimi nimeshinda kuwafundisha.
Okay. Thank you, sir. Of course nawaambieni mimi si mtu wa maneno. Mimi ni mtu wa vitendo. Haiwezekani kila siku tukawa tunapiga kelele na nyinyi. Haiwezekani. Therefore, something to do soon after the period, I'll need you all in the office so that we may deal with you more. Seriously, this is too much. Hatuwezi tukafanya namna hiyo. Monitors, consult me soon after the period so that you may speak more in the office. Okay, last week we discussed the issue of photograph and we went so far to see the types of photograph. Now we are going to start a new subtopic of main. Subtopic of main. Therefore, I should like to see your contribution on the generating the meaning of a map. Yes, Asma.
Map is a picture is taken by a camera.
No. Yes, Rashid?
Nephew is a picture taken by a cousin.
No. Yes, Terry?
The representation of these pictures on a sheet or piece of paper or any flat surface.
Very good. Those who was laughing for that guy who has made a mistake and who was trying to volunteer to give the answers, I'll deal with them perpendicularly. Yes.
Wale wote ambao hawajalipa ada ofisini. Wale wote ambao hawajalipa ada wakute ofisini. Kwa hakuna ambaye hajalipa ada. Kwa wote nyinyi mmemaliza ada, sio? Sasa nikikusoma jina lako hapa ukawemo humu, adhabu itakuwa mara mbili. Haji Kasim, Jacinta Deus, Jimmy Robert, Jamila Robert. Sijasema msimamo, nimesema ni wakute ofisini. Shule ya baba yenu. Shule ya baba yenu umbavu.
Ngumbaru wakubwa, jana mjalipa mnakaa mnapiga kelele. Kitu mingine si ipoje? Nyinyi mmelogwa.
Msione kama mimi nawasumbua. Mimi siwasumbui nyinyi. Ila serikali ndio inawasumbua nyinyi. Eh? Yaani mmekuwa mnaleta ubabaishaji kwenye ulipaji wa ubabaishaji. Yaani tangu wazazi wenu wamekufa mnasumbua sumbua tu. Nyinyi mnafanya starehe. Mfano mzuri wewe, especially wewe Jimmy, unaonekana ni mjanja mjanja.
Hapana mwalimu, sisi tangu wazazi wetu wametutia doa sana kwa sisi wenyewe tunatabika kuhusiana na jambo hilo la ada.
Hamwezi kuwa mnatabika mnakaa kwenye nyumba nzuri kama ile. Mna shangazi zenu, wajomba zenu. Nendeni mkaombe msaada huko.
Mwalimu, tumejaribu kuomba kila sehemu, lakini tunaambulia matusi na vitu vingine vya ajabu.
Sasa mnisikilize. Mnisikilize. Unanisikia? Mnisikilize. Ninawapa siku tatu. Siku ngapi? Tatu. Leo Jumatatu tunaiacha. Tunaanza Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Ijumaa mnapokuja hapa, mje na hiyo pesa. Mtuletee hiyo ada yetu, mtuletee. Sawa? Nendeni nyumbani. Nendeni nyumbani. Yaani mmekaa mnafanya hii shule kama ya kwenu. Eh? Mnarahisisha rahisisha tu mambo. Yaani ujanja ujanja tu.
Shule, alafu asubuhi tumeenda.
Asubuhi nilienda shule sisi na
Wewe tulipewa siku tatu tusipopata hiyo ada kwamba tusiende shuleni tena. Walikubali uingie darasani?
Walikubali.
Au unaenda kuangalia tu wanavyojipanga paredi na kugonga kengele? Haya, kwa kusoma hapo.
Wewe Jamila. Unatoka wapi sasa hivi?
Nimetoka shule.
Toka shule. Muda unatoka shuleni wewe? Jamila. Wewe si unatuambia tukae shuleni siku tatu, tukae nyumbani siku tatu, tukishindwa kupata ada tuende kukaa nyumbani. Unaenda shuleni unasema kwamba amekuruhusu uingie darasani, uingie usome. Jamila, kama umeanza tabia zako za kijinga hizo. Tabia zako za kijinga. Alafu tabia umeanza lini? Sina kuuliza. Hiyo tabia umeanza lini? Hebu nitokee hapo. Angalie. Shule, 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 unajua shule.
Najua umebeba mizigo mizito, mithili ya punda, kwamba una vidonda kwenye shingo yako, lakini bado unafungwa kwangu. Ukizingatia Jamila, wewe unadaiwa nusu. Sasa umeshindwa kweli kulipa hili deni ili muweze kuishi kwa amani hapa shuleni eh?
Nilijaribu kumwambia kaka tuuze hata vitu vya ndani tupeleka bata, lakini amekataa katukatu.
Sasa kwa nini lakini? Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini msiweze kulitatua hili swala? Hususan kama wewe, lakini si unadaiwa nusu tu. Sasa kama unadaiwa nusu, kwa nini singeweza kupata waamuzi wako ambao kidogo ulikuwa ukaweza kukamilisha hili deni na ukawepo hapo shule kwa amani? Usilie.
Je. Mnafanya nini hapa?
Nilikuwa namwambia mwalimu Jamila tuelekee darasani.
Darasani haraka. Wewe Jamila. Kipi kimekusibu hadi unalia hivi? Una msiba? Kipi kimekusibu hadi unalia hivyo?
Nimefukuzwa ada ya shule.
Umefukuzwa ada ya shule? Sasa kufukuzwa ada ya shule ndio unalia kama umefiwa? Wamefukuzwa wengi. Mbona vitu vya kawaida hivi? Wangapi wamefukuzwa? Sikia. Stop crying. Silie. Hebu nenda nyumbani. Twende nyumbani. Simama twende nyumbani.
Na sister yangu wa kweli.
Amesema kuwa atatusaidia kulipa ada ya shule, karo na vitu vingine vingine vya shule.
Lakini dada yangu sometimes unatumia akili. Mtu sio ndugu yetu, sio kaka yetu, sio rafiki yetu, wala hatujachangia naye damu. Wewe unadhani hana ndugu wewe?
Lakini kaka, si mtu tu kaamua kujitolea kutusaidia.
Kujitolea wapi wewe? Kujitolea wapi? Wamejitolea wangapi?
Sasa wewe ukubaliani nalo, nimekwambia tuuze vitu vya ndani, umekataa.
Wewe unategemea kitu gani sasa?
Wewe unapuuza vitu vya unategemea nini? Utaishije ndani? Wewe unavuruga vuruga huko, mashoga zako au marafiki zako hao ndio wanaokupoteza. Uuze vitu vya ndani hapo utaishije humo ndani? Utaishije? Ulitaka tuuze kama kipi?
Friji. Tutoe hata kimoja tu. Friji tuuze.
Yaani unasema friji hiyo hicho kimoja, ilianza kimoja ndio kikawa. Nilikwambia swala la kuuza vitu humu ndani, sahau kabisa, hata siku moja siwezi kufanya hivyo. Wewe tangu juzi unaniambia swala la wapangaji humu ndani. Kwa hiyo wapangaji nikwambia haiwezekani, hata baba na mama walikataa. Wewe unazungumzia hapa, yaani unakuwa unayumbisha tu mama. Mimi ni baba wako.
Ndio.
Mimi wazo langu lazima niweze si mwanaume.
Unaweza ukawa mwanaume lakini wazo likawa limepishana na mwanamke.
Sasa hivi vizuri mwanaume kweli. Nimefikiria kitu kimoja. Wazo hili sio nalopoka. Nimelifikiria kwa muda mrefu sana. Nimelichanganua kweli kweli. Nimeona kwa sababu wewe tangu chekechea unakuwa wa kwanza. Unafaulu vizuri darasani. Na mimi namba zangu tuna hizo 70, 50, 30. Nimefikiria kwamba mimi niache shule, nihangaike, nitafute ada ili wewe uende shuleni uendelee na masomo vizuri.
Uache shule.
Oh, hujui kwamba nikiendelea kusoma naweza kufeli, yani kupo, yani kupo, yani kupo, yani kupo basi.
Chukulia matumaini yangu kwa kufunga.
Hapana, wewe kubaliana na mimi kwa sababu wazo hili sijaliamua tu, nimechakachua akili yangu kwa muda mrefu sana. Nina hakika mimi nikiwa huku natafuta ada na wewe ukisoma mambo yatakuwa safi. Kwa sababu nina imani na wewe, hutoniangusha dada. So mwisho wa siku unakuwa mbunge au diwani, mimi hapo ndo nakula utamu hapo. Kwenye gari hapa nyama kila siku cha.
Haya, tumuombe Mungu.
Kwa hiyo kubali.
Nimekubali kuongeza tutapambanua wewe.
Safi sana. Ni kweli basi kaka ushikangu. Basi.
Unajua, sikiliza, ngoja nikwambie. Hapa natafuta pesa. Unapozungumzia pesa, nataka pesa kweli.
Basi uko serious
I'm serious.
kabisa.
Yeah.
Basi nataka nikushauri.
Shauri.
Piga hela na kurudi shule utasoma. Mganga. Mganga. Usiona vile hapa? Wewe bosi wangu. Piga hela hatari. Tumaliza makreti ya bia hapa kila siku, sio chini ya makreti 7. Wewe mganga ukienda hapo utapata pesa. Utapata pesa, utasoma na mdogo wako atasoma. Unaona mimi ni mchawi mwili mzima mchawi. Mpaka mgongoni mpaka chini. Unaona? Mchawi. Napiga hela hatari.
Lakini mganga si mchawi.
Mchawi? Kwa mimi mchawi. Wewe mwana mimi nawanga. Au mwana mimi nafanya uchawi hapa? Wewe ni kama nafanya biashara na naingiza hela. Acha mawazo potofu. Acha mawazo potofu kabisa, hapa napiga hela. Wewe kama uko serious, nikupeleke kwa mganga ukapige hela.
Nitajaribu kufikiria.
Fikiria hivyo mtoto kiume, fikiria hivyo. Jimmy.
Msiogope. Msiogope. Shida yenu itakwisha. Shida yenu itakwisha. Wakulu. Watu wana matatizo. Wanahitaji kusaidiwa. Eleza tatizo lako. Eleza, wanakusikia. Ongea humu. Usiogope kijana.
Sisi hatuna ada, kila siku tunasumbuliwa na walimu pale shuleni. Alafu tumebaki wawili tu, wazazi wetu walishafariki, kwa hiyo tunachohitaji ni ada tu.
Penda mwenzako. Ongea, usiogope. Usiogope mama. Ongea. Ongea, ongea.
Sisi tuna matatizo, tunafukuzwa ada ya shule.
Ongea sauti. Ongea kwa sauti.
Sisi tuna matatizo, tunafukuzwa ada ya shule, mimi na kakaangu. Tuombeni tusaidie.
Usiogope. Usiogope mama. Usiogope. Usiogope. Ndio wakuu. Ndio. Sawa sawa. Masharti mtaweza? Masharti mtaweza?
Naweza.
Wanasema wanaweza mkuu. Wanaweza. Sasa naomba mnisikie kwa makini. Matatizo yenu yamekwisha. Matatizo yenu yamekwisha. Mambo yenu yamekamilika, kila mtu atakuwa na milioni 5 5. Ngoja kwanza.
Umesikia? Mimi nilikwambia sasa milioni 10 tutazipeleka wapi hizo? Zingine tuweke benki, zingine tutasoma mpaka chuo kikuu. Unaona?
Naona mmefurahi sana. Ila kama nilivyosema mwanzo, masharti mtaweza. Mtaweza. Natakiwa ulale na dada yako. Umeelewa kijana? Kama unashindwa, inatakiwa basi mimi naye mdogo wako. Utakamilika.
Jamila,
Mbona unaondoka?
umeona ulichokifanya?
Ndio masharti.
Ulale na mdogo wangu mimi.
Ulijibu kama unaweza.
Ulivyo mchafu mchafu.
Kijana.
Mimi sikuogopi, na kuheshimu, na kuheshimu, na kuheshimu.
Unamheshimu nani? Na mimi nakuheshimu.
Mwangalie.
Mwangalieni, takuharibu.
Ehe, tena nilikuwa ninakusubiri kwa hamu sana. Hicho kitendo ulichokifanya kule unaona kizuri, si ndio?
Sasa kwa nini umeondoka kule umeniacha?
Kwa hiyo ulitaka mimi nikae nisikilize upumbavu anaongea yule mjinga mwenzio, si ndio?
Sasa usimuite mjinga, yule anasaidia watu.
Namuita mjinga kwa sababu maneno anaongea hayaendani hata na yule, hayaendani hata na yeye jinsi alivyo. Wewe unaona ni maneno alikuwa anaongea mazuri. Maneno gani anaongea mimi mbele ya wewe? Ni ulale na mimi au wewe ulale na kaka? Anatudanganya eti milioni 5, milioni 5. Kama hatuna hatuna tu.
Sasa mimi nilijua dada, nilijua yatatokea. Wewe si unafurahia shida ambazo ziko hapa. Yeye alikuwa anataka kusaidia sisi turudi shule, tumekoswa ada.
Shida gani? Hata kama, lakini sio twende kwa yule mganga. Haya maneno aliyoyaongea kule unaona ni mazuri sana. Eh? Kwa mganga twende, unanikokota. Dada twende, dada twende, twende, tunaenda. Anafika kule anaongea hata vitu havieleweki.
Mimi lengo langu lilikuwa jema, mimi sikujua yatatokea, nilijua atatusaidia.
Lengo gani kakangu? Hauna lengo lolote. Wewe ulikuwa unataka kunipeleka tukanidhalilisha mimi kwa huyo kaka.
Sasa umezalisha kwa kipi?
Hayo maneno aliyoongea mbele yako wewe, si nimezalilika?
Ameongea nini?
Sijazalilika? Kuniambia mimi nilale naye inaingia akilini.
Sasa mimi nilijua yatatokea yote.
Yaani mmekaa mmeshauriana upumbavu kunitoa mimi hapa kunipeleka kwa yule mganga, si ndio?
Basi sawa, sikiliza nikwambie kitu.
Haya masharti alokuambia mganga umeelewa?
Sikiliza. Mimi sikujua yatatokea, basi unisamehe aishie hapo hapo.
Nikusamee nini kwa upumbavu uliofanya? Yaani laiti kwamba wazazi wangu wangefufuka kule walipo, wangetoka hapo wangeona kitu unachonifanyia.
Wewe unanifanyia machache.
Muone kwanza jinsi alivyo. No! Mwanaume mzima unakurupuka eti kwa mganga, kwa mganga unaenda kwa mganga wewe.
Jamila.
Yaani kakangu hutumii hata akili.
Mimi nikwambia mama yenyewe unakuwa unamsamea tu mtu.
Mambo mengine najifikiria wapi?
Mbona mimi nakusamea kwa vitu vingi tu?
Hata kama mimi ni ndugu yako, lakini kwa hicho kitendo umeniuzi na umenikera.
Hapo nisahau kukwambia hivi, ulienda kwa mganga kule? Ulienda? Si jamaa na masharti hatari, nisahau kukwambia.
Ya rafiki yangu, sometimes unatumia akili basi. Wewe unatumia akili. Wewe unaniambia niende kwa mganga, naenda kupata hela, afu mganga anaenda kuniambia vitu vya ajabu, ajabu, vitu vya kijinga kijinga tu.
Kwa nini? Vya ajabu vitu gani sasa nimekwambia?
Yaani mimi nilale na mdogo wangu, yeye atembea na mdogo wangu.
Hivi, yaani vitu vidogo vidogo kama hivyo ndio vinakushinda wewe. Masharti madogo kama yanakushinda. Sasa wewe ungejua sisi, mimi hapa na bosi wangu tuambiwa. Tulete mate ya simba. Mate ya simba ndio piga masharti. Wewe ungeweza?
Sasa mate ya Simba si afadhali hiyo sasa. Yaani yeye atembea na mdogo wangu huyo.
Sasa sasa kwani wewe mganga akitembea ndio wako ungeharibika nini?
Wewe mganga
Wewe ungetembea.
mganga ni msemo unamjua wewe au unasema mjui?
Sasa mganga mimi nishinda kumjua wakati mimi ndio nimekuelekeza na kwa mganga.
Sasa yule alale na mdogo wangu afu azae mtoto, mimi nitamhitaji.
Bwana cha anacha ndio
Mganga chafu chafu jinga jinga tuliko pale.
Acha yani mambo yale kinaharibika. Nini ndio mtoto wa kiume wewe ungeacha yule kwa sababu kama jinsi ulivyojitolea wewe kuacha shule ili asome na wewe ndio umemtolea vile yeye atembee naye wewe upate maisha uendelee shule msome mambo yaendelee.
Ili azae mtoto ananigongea, angeingea tunguli ndani kwangu, si ndio?
Jimmy hauko serious rafiki yangu, hauko serious kabisa. Jambo dogo kama linakushinda wewe.
Mimi sijapenda bwana. Mimi nakuja kwa rafiki yangu bwana, najua nitashauri vitu vizuri vya kujenga, afu niambia niende kwa mganga, mganga hana akili timamu, jinga tu.
Kwa hiyo utaona kipuzi. Wewe utaona
Ya ushauri wa kipuzi huo. Niko pale nimevaa sijui macheni ya nini yale, oh milioni 10, milioni 10, milioni 10, milioni 10 mpaka ulale na mdogo wangu ndio nipate milioni 10. Si utaila huo.
Jimmy hauko serious.
Ah, mimi sijapenda bwana hata kidogo.
Hauko serious. Mimi huo ndio ushauri wangu wa mwanzo na wa mwisho ambao nimekushauri wewe.
Next time next time unashauri vitu vya kujenga, vitu vizuri, vitu vilivyo bora basi.
Basi poa. Mimi ndio ushauri wangu ulikuwa huo.
Jimmy, mimi nimekuita tuje kuzungumzia kuhusu ile swala la wewe kuacha shule. Yaani umedhamiria kabisa kuacha shule. Yaani mmeshindwa kabisa kutumia njia yoyote ile ili kusudi muweze kufanikisha hilo swala, kusudi wewe uendelee na shule.
Hivi mwalimu, nataka nikuulize kitu kimoja. Ni njia gani hasa ambayo naweza nikaifanya ili niendelee na masomo?
Nakumbuka hata siku ile nilikwambia kwamba unaweza ukaenda kumwambia hata shangazi hata mjomba. Hawezi kukosa kiasi cha pesa ili wewe ukarudi shule.
Ticha, subiri nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba nimekataa shule, nina sababu. Alafu siwezi kuwa narudia kila siku. Nadhani ulinifukuza ada mwalimu. Nilishakuelezea kila tatizo. Hata habari za shangazi nilishakueleza. Lakini pale kuna mdogo wangu anasoma, mimi mdogo wangu namuona ni kama mimi. Sasa habari za kuniuliza kwa nini nimeacha shule, no way out.
Mimi ninachokifikiria kwamba na ninachokijua kwamba elimu ndio kila kitu. Huwezi kuniambia Jamila akisoma ndio umesoma wewe. Akisoma Jamila umesoma Jamila. Ukisoma wewe Jimmy umesoma wewe Jimmy.
Hapana.
Watu wasiofikiria sana wenye vichwa ambavyo haviwezi kutatanua mambo ni hao ambao wanasema elimu ndio kila kitu. Watu hawana elimu lakini maisha yao yanaendelea tu vizuri tu. Mimi swala hili silifikiri hata kidogo. Silifikiri. Lakini najua mdogo wangu akisoma na mimi hapo hapo nitapatia hapo hapo. Wewe mwalimu, nataka nikuulize kitu kimoja. Ulinifukuza ada, je? Kwa sababu naamini kabisa mwisho wa mwezi unapokea mshahara. Unaweza kunipa hata 5% ya mshahara wako kila mwezi na mimi nikawa nalipa ada basi nirudi shuleni.
Unajua kiasi cha pesa ninachopata sio kikubwa unavyofikiria. Na watu wengi sana nawasaidia. That's why nimekwambia hivi, kuna wajomba zako na shangazi ukaombe msaada. Yaani hapo unavyoniona mimi kama mimi hapa. Kuna mtoto wa marehemu dadangu namsomesha. Kuna mtoto wa anko sawa namsomesha mimi. Kuna wadogo zangu wanne wananifuata mimi.
Mimi mwalimu nafahamu sana, huwezi kunidanganya. Walimu ni wachoyo sana. Ni wachoyo sana. Ada zetu wanakula sana na ni wachoyo sana. Tizama, nimekuomba 5% lakini umenipa majibu mengi. Huyu tatizo hili liko huku, hili liko huku. Hicho ndicho ulikuwa umenitia hapa, una kingine?
Mimi ushauri wangu ulikuwa kwamba elimu ndio kila kitu. Yaani elimu ndio kila kitu.
Wewe si una elimu, mimi sina. Basi endelea kuwa na kila kitu chako. Samahani sister. Naitwa Jimmy. Nilikuwa natafuta kazi ya kufanya.
Kazi zipo. Ina maana hata kazi ya wizi unaweza ukafanya?
Ah, wizi tena.
Okay. Unaonaje ukanisimulia stori yako ya maisha kifupi?
Historia yangu mimi?
Yeah.
Ya, naweza kusimulia. Ilikuwa hivi.
Ni habari tulizozipata kwa shangazi yetu akiwa kama mlezi wa maisha yetu kwamba wazazi wetu walikufa kwa ajali ya gari. Baada ya hapo, shangazi naye akasema hawezi kuishi na sisi. Mwisho tukafeli katika kuendelea na masomo yetu, hasa mimi Jimmy. Ndio maana leo niko hapa. Inaniuma sana, inaniuma sana.
Yaani mmekuwa mnaleta ubabaishaji kwenye ulipaji wa ubabaishaji. Yaani tangu wazazi wenu wamekufa mnasumbua sumbua tu. Nyinyi mnafanya starehe. Mfano mzuri wewe, especially wewe Jimmy, unaonekana ni mjanja mjanja.
Hapana mwalimu. Sisi tangu wazazi wetu wametia doa sana kwa sisi wenyewe tunataabika kuhusiana na jambo hilo la ada.
Hamwezi kuwa mnatabika mnakaa kwenye nyumba nzuri kama ile. Mna shangazi zenu wajomba zenu. Nendeni mkaombe msaada huko.
Mwalimu, tumejaribu kuomba kila sehemu lakini tunaambulia matusi na vitu vingine vya ajabu.
Sasa mnisikilize. Mnisikilize. Unanisikia? Mnisikilize. Nimewapa siku tatu. Siku ngapi? Tatu. Leo Jumatatu tunaiacha. Tunaanzia Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Ijumaa mnapokuja hapa, mje na hiyo pesa. Mtuletee hiyo ada yetu, mtuletee. Sawa? Nendeni nyumbani.
Ya. Baada ya hapo ndo naniona kwenye hali kama hii. Kitu kinasikitisha sana.
Ah, pole sana.
Nashukuru.
Usijali. Kazi utapata.
Kama kwa lini niende kazi?
Unaweza ukaenda. Namba yako si 0763279681.
Yes, umejuaje?
Usijali, tutawasiliana, wewe nenda.
Haya. Mbona huyu?
Tulikuwa tunacheka hapo enzi hizo. Na mindevu yake ile.
Jamila una mimba. Jamila una mimba. Ya, hiyo ni mimba. Hiyo ni mimba, kwisha habari yako hiyo. Jamila, hiyo ni mimba, hiyo ni mimba, hiyo Jamila ni mimba. We Jamila. Jamila, nahitaji kujua ni nani aliyekupa hiyo mimba. Naongea na wewe, nani aliyekupa hiyo mimba? Jamila? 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 Nahitaji kujua nani alikupa hiyo mimba? Eh? Unasemaje? Hebu subiri kwanza. Huyu Devi Mwampamba au mwingine? Hebu subiri mdogo wangu. Unajua pengine zinaweza zikawa ni hasira ambazo zinasababisha useme. Huyu Devi nayemfahamu mimi? Hapana, sikiliza mdogo wangu. Njoo, njoo, njoo. Huyu Devi nayemjua mimi, huyu rafiki yetu sisi huyu.
Kaka, naomba unisamehe kitendo nilichokifanya. Nikiwa alikuwa ananihangaikia ili niweze kuendelea kimasomo.
Jamila, nikusamee nini? Nikusamee ujinga wako uliofanya? Nikusamee ujinga wako uliofanya? Hivyo ndivyo tulivyoahidiana. Ndio hivyo.
Kaji, nimekumbuka mimi ni mdogo wako. Ustahili kusamehewa.
Yaani Jamila, mdogo wangu, tegemezi langu baada ya wazazi wangu Jamila. Wazazi wetu wamefariki Jamila. Nimeacha shule kwa ajili yako usome, nahangaika na chumo najua. Lakini Jamila umeshindwa kutekeleza kile ambacho tulikuwa tumeahidiana. Leo unakuja na ujauzito. Ujauzito. Jamila. Ah. Thank you. Thank you God. Jamila, mimi nahangaika kwa ajili yako. Nafanya kazi mpaka nafanya biashara ambazo watu wananiona wanashangaa. Jamila, why? Why? Jamila, tafadhali, sitaki kukuona. Sitaki kuona ndani ya macho yako. Sitaki. Jamila, umeshindwa kunitendea haki. Umeshindwa kujua thamani yangu Jamila. Kweli Jamila, kweli? Mimi nimeacha shule kwa ajili yako nikutafutia hela, lakini leo Jamila unakuja na ujauzito. Jamila, naomba nitokee hapa. Nitokee hapa, sitaki kukuona Jamila, sitaki kukuona. Yaani mimi. Jamila, toka hapo Jamila. Bibisho mimi na mtu kadogo kadogo tu kadevi kadogo tu. Sina kwa utaishi humo ndani utakuule.
Bwana achana naye. Bwana. Yaani mdogo wangu niliyemtegemea, tegemezi langu. Leo najiona kama vile sina.
Una?
Yeah.
Acha kuzunguka zunguka jini. Hebu niambie kwani tatizo ni nini?
Kuna tatizo tena kubwa sana. Tatizo kubwa sana. Yaani yule mdogo wangu ambaye nilikuwa nakuja kwako na kuomba ushauri, unisaidie hivi, tufanye hivi, na wewe unasema yes, yes, yes. Leo mdogo wangu amepata ujauzito.
Ujauzito? Wa nani tena?
Amebebeshwa na mwanafunzi mwenzake.
Si bado anasoma huyo?
Kapatia mimba huko huko Shuleni.
Shuleni.
Mwanafunzi kuna dogo fulani anaitwa Dave ndio kampa ujauzito mdogo wangu.
Dave.
Yeah.
Anasoma naye darasa moja.
Darasa moja. Inawezekana wanakata dawati moja.
Ila nilikwambia Jimmy, nilikwambia ni bora wewe usome kuliko yule mtoto wa kike, angalia sasa mtu. Si bora wangu kwa shule yeye hiyo mimba nyingine kuipata nyumbani tu.
Yaani bila hapa niache tu yale. Hapa najua nilikuwa najua kitendawili hutegwa basi kinateguliwa kwa muda mwafaka. Lakini mdogo wangu amekitegua kwa muda ambao sio mwafaka. Yeah.
Nilikwambia mimi.
Bea niache tu. Mimi Bea nimechukua kitu kimoja. Yaani nimeamua tu kuishi maisha ambayo nataka pale nyumbani. Kitu ambacho nimekiamua. Kwa hiyo sasa hivi pale nyumbani tunaishi kama kobe. Mwingine akipita tu lazima anaingiza kichwa ndani. Hatusalimiani, hatusemeshani wala tufanye nini? Mimi na mdogo wangu.
Mwongee.
Yeah, na maamuzi na kitu ninachofikiria sasa hivi ni kumtimua tu pale nyumbani.
Jimmy, katika upuuzi ambao utakaofanya katika maamuzi ya kishenzi na ajabu utakaofanya hapo ufanye maamuzi ya ajabu. Unaelewa Jimmy? Yule ni ndugu yako, ndugu yako wa damu, baba mmoja mama mmoja. Wewe unadhani ukishafukuza nini kitakusaidia wewe? Au wewe utapata faida gani?
Unajua aliyempa ujauzito sio mnyama, ni binadamu. Waende wakaishi na binadamu wenzake, waendeleze mapenzi yao.
Huyo akae mwanafunzi, huyo mwanafunzi ni gani ya kumtunza wewe? Wewe unafahamu ujauzito?
Walipokuwa wanafanya.
Unafahamu vizuri ujauzito?
Unajua Bea, unapozungumza na mimi jaribu kutumia busara. Mimi nimefanya vitu vingi sana kwa mdogo wangu, nimeacha shule kwa ajili yake. Kuna vitu vingi nimefikiria sana kwa ajili yake ili ajenge maisha baadaye na ya kwangu pia. Alafu leo nafanya kitu pia. Namfukuza mdogo wangu, simfukuzi mdogo wa mtu. Ni ndugu yangu mimi, mimi ndo najua uchungu wake. Kwa hiyo maamuzi niliyochukua ni haya. Hapa nilikuja kukupa taarifa, leo sikuja kuomba ushauri.
Sikungi mkono hata kidogo. Cha msingi wewe chukua mdogo wako mzungumze, umsamee, niamalize.
Unazungumza nini na mtu mwenye mimba? Unazungumza nini? Unazungumza habari za mtoto au? Ah, hizo habari wakazungumze na mume wake aliyempa mimba, bwana yake.
Mume gani? Sasa yule mtoto, yule si mtoto mwenzie, yule si mtoto.
Tayari unajua watu wakishaungana tayari wanatengeneza familia. Ameshakuwa baba yule, sio mwanafunzi tena.
Yule mtoto, yeye mtoto na yule mtoto mwenzie. Wewe ushafukuza katika ile hali ya wanakwenda hapo.
Kwa hiyo unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini?
Cha msingi ni kubaki tu kwa sababu mtoto akishajisaidia kwenye kiatu huwezi kupata. Unasafisha tu na mambo mengine yataendelea. Yaani katika maamuzi ambayo utakosea hivi utakosea. Yule ndugu yako, je, bahati mbaya ingetokea tatizo wewe, yeye akufukuza.
Mimi siwezi kukosea Bea.
Wewe ni binadamu. Kila kitu kinatokea kwa mipango ya Mungu. Mungu ndo anapanga kila kitu kiwe. Kama Mungu asingekwenda hivi hivi isingekuwa. Huo ni mtihani tu Mungu anakupa. Kwa hiyo vumilia, mchukue mdogo wako, mkae muongee, msamehe, maisha mengine yaendelee. Ukishafukuza huko tatizo hakika. Wewe utabaki peke yako. Kumbuka mko wawili tu wewe na ndugu yako, mko wawili tu kama macho. Jicho moja likitoka mtu hata shape ya mtu inapotea.
Basi Bea usiongee sana, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Nifanyie kazi, mimi umenikwaza. Sawa?
Mzazi wako yuko wapi? Jamila, mzazi wako amekataa kuja. Sababu gani zilizomfanya akatae kuja? Okay. Unajua Jamila alikuwa ni binti mzuri sana katika masomo. Jaribu kufikiria ni jinsi gani ambavyo umeitukanisha jamii ya Jamila, lakini na shule pia kwa ujumla. Jaribu kufikiri, alikuwa ni binti mzuri sana huyu, ndiye aliyekuwa anaongoza darasani, tulikuwa tunamtegemea katika shule yetu hii. Mtoto wako amefanya jambo moja baya sana katika maadili ya shule yetu. Ikiwa sisi walimu Tunahusika kulea watoto wenu karibu 80% mpaka 90%. Ni wajibu wetu sisi kulea watoto wenu. Yeah. Lakini tunashangaa kwa kukiuka kanuni za shule yetu na maadili, mtoto wako David amemtia ujauzito Jamila. Sasa kwa ajili ya kulinda heshima ya shule, na ikiwa mimi ndiyo headmaster katika shule hii, nataka nitoe mfano. Sawa? Iwe mfano na fundisho kwa wengine wenye tabia kama zenu. Sasa na kufukuza na wafukuza shule, toke mkaendelee na mambo yenu, kwa sababu shule yetu hii sio kichaka cha wahuni.
Unalia nini? Unalia nini?
Mama, mimi sielewi chochote mama.
Hichi ndicho ulikokuwa unakitaka.
Lakini mama, muulize Jamila mama, mimi sielewi chochote mama wangu, sielewi chochote.
Nimuulize nini sasa?
Sijui chochote kinachoendelea.
Wewe pumbavu sana wewe. Unalia nini sasa hivi?
Nasema hapa sio sehemu ya kugombana.
Ah, toka toka.
Tokeni mwende mkamalizane huko.
Lakini mama, nasingizia mimi mama wangu, muulize mama, muulize Jamila.
Mlianza wenyewe.
Muulize Jamila, mimi sijui chochote mama wangu. Sio mimi.
Dickson. Dickson. Leo unajua kulikuwa na hasira. Nikasikia toka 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 toka. Kama timu wale watoto. Acha kabisa. Yaani siwezi, yaani sijaamini ati. Yaani hasira nikapanda kapanda kapanda. Rafiki yangu. Yaani alikuwa alijaa gesi sana.
Hebu subiri kidogo.
Mambo vipi brother Jimmy?
Mambo poa, nataka kusema nini?
Samahani sana brother Jimmy. Najua una hasira na mimi, lakini unakosea sana. Mimi ni mtu ambaye niko katika hatia. Tazama brother Jimmy, wenzangu wanakwenda shule, mimi niko mtaani nalandalanda, masomo yananipita.
Sikize bwana mdogo. Hayo masomo yatakupita sana. Wanaoenda shule ni wale wenye akili timamu, si kama wewe.
Brother Jimmy, kama kuna uwezekano basi, kama mimi naonekana ni mwenye hatia, basi vifanyike hata vipimo vya DNA.
David, David please. Wewe ni mtu ambaye ulijua kabisa mimi nimeacha shule kwa ajili ya mdogo wangu aendelee na masomo, lakini ulichokifanya sio sahihi, alafu unanifuata bila aibu zozote.
Jimmy,
Please, naomba usiniambie kitu chochote, niache jinsi nilivyo. Nafikiria nisije nikafanya kitu kibaya mpaka jamii ikanishangaa.
brother Jimmy, mimi sijafanya hivyo ambavyo unafikiria wewe. Tena mimi nasingiziwa.
Wewe, sikiliza nikuulize kitu kimoja. Nadhani tunafahamiana sana zaidi ya unavyofikiria. Yaani unanifahamu sana mpaka imepita maelezo. Hapo ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa nakutafuta brother Jimmy. Mimi naomba usiseme hivyo tafadhali.
Sikiliza nikwambie, mimi sio mtoto mdogo kama unavyofikiria wewe. Nina akili tena kuzidi wewe. Hizi akili ulizokuwa nazo ni za darasani. Mimi nazo akili za maisha. Wewe unafahamu kabisa mdogo wangu nimeacha shule kwa ajili yake. Umemharibu mdogo wangu, umemharibia maisha yake, umemharibia kila ambacho ulikuwa umeplan kukifanya.
Lakini brother Jimmy, mimi sijafanya, nasingiziwa tu, sijafanya chochote. Basi kama kuna uwezekano brother Jimmy, mimi ningeomba hata tukapime DNA kudhihirisha kama kweli mimi nimebeba mdogo wako ujauzito.
Ni jinsi gani ulivyo mwanaume ukapime DNA, jinsi gani ulivyo kidume, si ndio? Sijajua umekuwa na ujasiri gani kunifuata. But next time utaniona mimi mbaya. Next time tena usije ukajaribu kunifuatilia tena. Nina roho mbaya sana, nione tu hivi.
Brother Jimmy.
Kwetu mwanangu Devi analalamika sana na ananung'unika sana kwamba yeye hajampa mimba Jamila. Kwa hiyo katika mtazamo wangu mimi nimeona hivi ni bora tuende kwenye vipimo, tukapime kwenye DNA ili tupate uhakika wa hili swala. Ndio maana nimekuita hapa tukafanye vipimo kwenye DNA, yani tupate uhakika,
Tukisha pima
ndio tutapata uhakika.
tumeshapata uhakika sasa. Nini kinafuata?
Jimmy, mimi nadhani mama anachokitafuta.
Ah, mama sikiliza nikwambie. Wewe usiongee. Mama, mmenifanya kwamba mimi ni mjinga ambaye sina akili hata kidogo. Wewe umempa mdogo wangu ujauzito, alafu mnaonekana mmepanga kwa sababu wewe unaongea yule ana support.
Jimmy, mama.
Yaani mmeniharibia mdogo wangu, mmeharibu ndoto za mdogo wangu, mmeharibu na ndoto zangu pia. Alafu nyie sasa hivi mnaniita tukapime je jinsi gani mdhibitishe kwamba nyie vidume, si ndio hivyo? Nyie vidume, si ndio hivyo mnataka?
Lakini Jimmy, mama anahitaji suluhisho tu, si kitu kingine. Nafikiri ili kuonekana kama kweli mimi nimefanya ile tukio, basi iwe hivyo. Siku zote mvungu ni mkeka. Sasa kama ikiwa tu hivi kwa mdomo, mimi nadhani hapata kuwa na uhakika wote.
Uvungu na mkeka, uchungu na kutokwenda shule vinakufaa kwa sababu umempa mdogo wangu ujauzito. Ya, umemharibia ndoto zake za kimaisha.
Naumia na uchungu, siendi shule.
Hey!
Mama, hebu ongea naye basi Jimmy ili tujue tunafanyaje mama.
Devi analalamika, anasema kweli hajampa mimba Jamila.
Analalamika nini? Yesu alikanwa mara tatu, nadhani anashindwa kukana mimba ya mdogo wangu mimi. Sasa amemharibia, lazima amkane.
Ndio maana tukapime kwenye DNA.
Kapime wewe. Au wakapime wao, si wana DNA hawa? Wakapime.
Ah, Jimmy, mbona unamjibu hivyo mama? Ongea basi kwa utaratibu. Mamangu amekuita kwa hekima na busara basi Jimmy.
Unataka nimjibu vipi? Tena wewe Devi, wewe. Mimi mama nadhani kitu kimoja hivi. Nadhani kitu kimoja. Wewe ungekuwa binti binti hivi mlembo mlembo hivi, alafu na wewe mwanao sijui ndo nani yako sijui shangazi yako utajua mwenyewe huko. Na mimi ningewapa ujauzito ili mkapime DNA. Yeah.
Inatosha Jimmy. Jimmy, shika adabu yako. Unamtusi mamangu Jimmy.
Devi,
We Jimmy wewe.
Devi, mshukuru Mungu kwa kila jambo.
Mama nakutusi mama.
Tena
Panauma mama.
Pole.
Mama, panauma.
Mungu atakusaidia mwanangu. Hebu nyosha mkono kidogo. Nyosha mkono unyooke huu.
Oh, Jamila. Jamila. Eh? Sikiliza. Sasa hivi maisha safi. Surprise! Eh? Jamila. Nimekutafuta sana kule ndani, nimeenda chumbani haumo, sebuleni haumo. Kaenda wapi wewe? Kumbe uko jikoni. Unaosha vyombo eh? Surprise! Surprise! Eh. Sasa Jamila mdogo, nakupenda sana. Nakupenda sana. Sana mdogo wangu. Ah. Eh. Surprise! Surprise!
Mama. Sasa nataka leo nikuonyeshe sasa. Nataka nikuonyeshe.
Kaka, kwani kuna nini?
Hamna kitu. Nenda. Suende. Nenda toka. Hey.
Jamila mdogo wangu, nimefurahi sana uwepo wako hapa. Maeneo haya ni mazuri sana, yanapendeza. Mara nyingi watu wenye pesa zao huwa wanakuja kuenjoy hapa. Ni pazuri, panavutia. Jamila, nimekuta hapa na jambo moja nataka tuzungumze. Hakika nafahamu pale nyumbani tumekuwa tuishi kwa amani, hatuna furaha kama zamani. Jamila, swala lako la ujauzito mimi kidogo lilinikera, lakini hapo nyumbani tumekuwa tukiishi kwa malumbano kila siku, tunagombana, tunachukiana. Nimeona leo nikuweke maeneo haya tu nipite nikakuambia. Hata hivyo nimekumbuka maneno ya wazazi wetu. Walituambia tuishi pamoja bila chuki wala bila nini. Hivyo Jamila, nimekusamehe. Jamila, mimba ni kitu cha kawaida tu, isipokuwa zile zilikuwa ni hasira tu ya sababu niliacha shule kwa ajili yako. Kwa lazima binadamu wote yule angekuwa na hasira. Nimewasamehe. Tuendelee kuishi pamoja kama kaka na dada. Wanasema kwamba mwenye meno ndiye anayetafuna minofu mingi, lakini wenye mapengo. Nakupenda sana mdogo wangu. Jamila, unaona miti ile?
Wapi?
Ukaangalia minazi mizuri ni ya kushamili shamili. Na hili jua la Mungu, Mungu anavyotoa jua lake safi sana.
Kaka
Lazima utafurahi kwa sababu furaha yangu iko hapo.
eti
Nakupenda sana. Jamila, mambo. Umeshatengeneza chai?
sasa hizi chai mweka. Nimeshaandaa ugali.
Ugali tayari.
Nimepika zangu ugali na samaki.
Wasije wakawa wale wa Mwanza.
Ah, mbona
Napenda sana wa Dar.
wale wa Mwanza wajua mchanga.
Sema huko wafiki. Sasa kuna jambo moja nataka nikwambie. So unajua sasa tunaishi vizuri kama zamani kipindi kile.
Eh.
Sawa? Kwa hiyo sasa nikuruhusu mimi kwa ridhaa yangu tu uende kwa Devi. Pale ukae na mamake Devi au kuonaona mkamwana. Eh? Unajua akiwepo pale anakuchezea kamimba ndo ana umeona? Na mtoto anatoka mwenye baraka humo tumboni. Sawa? Kwa hiyo usijali, maisha safi, mambo safi. Ila uwahi kurudi. Usichelewe. Sawa?
Sawa kaka, nitawahi.
Ukija kuchelewa na jirudi yale ya kipindi mangumi kila siku tin tin tin.
Bwana baba.
Haya.
Haya.
Na mimi ngoja nikaoge na mimi leo nitoke.
Ndio maana jasho limekufumuka.
Ah, si jiko lako hilo. Lakini upike vizuri.
Haya.
Mambo. Samahani nimekuchelewesha.
Hapana, sijakata.
Eti. Nadhani nimekuja kwa ile swala, si ndivyo?
Sawa gani?
Mara hiyo umesahau. Si swala la kutoa na nini wewe umesahau.
Ah,
Sasa kuna pressure.
Ni kweli nishasahau.
Okay, basi mama tupe simu.
Okay, hamna shida.
Wewe usinipe pressure sasa hivi. Siku ile umenifurahisha siku ile wewe. Maana nilikuwa nawaza sasa kibarua changu kinaota nyasi. Maana moyo wangu nilikuwa Wewe. Sasa. Hello, habari. Salama tu, habari za leo? Ah, ya, nakukumbusha kuhusu ile swala tuliongea siku ile. Yes, ndio. Niko tayari na mhusika mwenyewe niko naye hapa. Sasa sijui tuonane wapi, saa ngapi? Ah. Okay, basi tunakuja sasa hivi hapa. Haya, asante, asante. Jamila, kwa sasa unajisikiaje kiafya?
Mimi najisikia vizuri.
Hakuna tatizo kabisa?
Hapana, mimi sisikii chochote.
Sasa ulikuwa unaogopa nini? Eh? Wangapi wametoa mimba, babu zetu, bibi zetu huko, eh? Wazee wa zamani. Na sasa hivi wanaendelea kuishi. Ulikuwa unaogopa tu wasiwasi wa bure. Lakini kwa sasa inabidi sasa tufanye mpango uweze kurejea shule kama nilivyokuahidi. Sawa?
Haya, hamna shida.
Kweli eh? Okay.
Salama, naomba mnipe ya baridi.
Karibu.
Kaka, nimekutuma nini? Na umeleta nini?
Samahani, nilikuwa nimesahau. Samahani, nilikuwa nimesahau. Karibu.
Kaka.
Utatwanga mara tatu.
Sura yangu wapi? Nitaiweka sura yangu wapi?
Twende nyumbani, twende kwenye zetu. Twende nyumbani, twende.
Mambo gani mnafanya nyinyi lakini?